Maisha ya binadamu yanategemea mahusiano mazuri ulionayo baina yako wewe na jamii inayokuzunguka. Ila ulemavu wowote unaweza kuleta dosari katika mahusiano tuliyoyajenga, hasa ulemavu ambao ni rahisi kuonekana. Ged Robert ni baba wa watoto watatu, ni mkazi wa Mokata Kahama mkoani Shinyanga. Ged Robert ni mmoja kati ya watu waliokuwa na ulemavu wa uso, yaani mdomo wazi, wengine wakiuita mdomo sungura, ambao amezaliwa nao na sasa ana miaka takriban 35. Ged amepata matibabu ya mdomo wazi kupitia shirika lisilo la kiserikali The Same Qualities Foundation. Katika safari yake ya maisha yapo mambo mengi yaliyomkumba, hasa kwa sababu ya tatizo lake la mdomo wazi. Ni ndoto ya kila mwanaume kuwa na familia, na hapa Gedi anatuelezea ni ugumu gani aliopitia wakati wa yeye kutaka kuwa na familia.
Nilipofika wakati wa kuoa, nilipooa mwanamke wa kwanza, nikaanza kunani, mwanamke huyo akaambiwa huyo asikuoe huyo, yaani ukoo wao kuna mdogo wa sungura. Yaani mwanamke huyo alikataa. Ilipofika awamu ya pili tena kuoa, nikaoa tena yule mwanamke na mwenyewe akawa anaambiwa asikuoe huyo, na mdogo wa sungura, yaani utakuwa wa hivyo hivyo tu, utakuwa unazaa watoto wa mdogo wa sungura. Na wenyewe ndoa yetu hapo ikaachana. Sasa nilisikitika sana. Mwenyezi Mungu nikawa najiuliza, jamani, mimi nitaoa lini? Si Mwenyezi Mungu mwenyewe, yani Mwenyezi Mungu tu. Bahati nzuri nikaoa. Yani nilihangaika sana wakati wa kuoa wanawake wawili, yani naachana nao tu hivyo hivyo. Naambiwa asimuoe huyo, na mdogo wa sungura, hata ukoo wao ni wa hivyo hivyo. Jamani, nilisikitika sana. Yani wakisikia tu kwamba Gedi ameoa sehemu fulani, wanaenda wanaanza kutoa maneno ya kwao. Walipoenda tu wazee kwamba wakaanza nani kutoa zile nani mali, mwanamke amekataa, siwezi mimi nikaolewa na mtu wa mdogo wa sungura. Wanarudi.
Baada ya kuoa, hali ya malezi ya watoto wake na vipi jamii inavyoangalia, ili hali yeye ni baba na ndiye mwenye mdomo wazi pekee katika familia.
Watoto wangu wanacheka, baba yenu ana mdomo wa sungura, baba yenu ana mdomo wa sungura. Sasa yani wanakuwa wanakuja tu wananiambia, baba, kulikuwa na mtu tunatucheka, baba yenu ana mdomo wa sungura. Nikamwambia, jamani, watoto wangu nyamazeni tu, Mwenyezi Mungu tu atanisaidia na mimi tashona tu, nitakuwa kama walivyo wenyewe.
Waswahili wanasema haiishi mpaka iishe. Ni kweli Gedi kapata matibabu, ametibiwa, amepona tatizo lake. Je, hii inatokana na nini? Dr. Masele anatupa elimu juu ya tatizo hili.
Hakuna sababu ambayo imethibitishwa kwa asilimia inasababisha mdomo wazi, ila kuna vihatarishi vinavyohusiana na kusababisha mdomo wazi, na kuna vihatarishi kadhaa. Cha kwanza ni utumiaji wa vilevi kwa mama mjamzito. Hii pia tafiti zimeonyesha inahusiana na kutokea kwa mdomo wazi. Mama akiwa mjamzito hatakiwi kutumia vilevi kama pombe, lakini mazao ya tumbaku mama akiwa mjamzito pia yanahusianishwa na kutokea kwa mdomo wazi. Kitu kingine ni matumizi ya dawa ambazo zinatolewa kwa watu wenye kifafa. Matumizi ya hizi dawa pia yamehusianishwa na kutokea kwa watoto wenye mdomo wazi. Kitu kingine ni mama mjamzito kutotumia dawa ambazo zinatolewa kwenye kliniki za wamama, zile dawa zinaitwa folic. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna baadhi ya wamama huwa hawaendi kliniki, na wakienda basi hawazitumii zile dawa. Kumbe zile dawa zina mchango mkubwa katika kukamilisha maumbile ya mtoto kule tumboni. Kwa hiyo ni wito tunatoa sisi kama SQF kwamba basi wamama wajawazito wajiepushe na vihatarishi hivi ambavyo vinaweza vikapelekea kupata mtoto mwenye ulemavu.
Wa mdomo wazi.
Mtazamaji, kutabasamu ni ndoto ya kila binadamu mwenye huzuni, na ni vema kumsaidia ilingali mapema zaidi. Endapo ukipata mtu mwenye midomo wazi au tatizo hili la mdomo sungura, basi wasiliana na kituo kilicho karibu na wewe au piga simu namba 0759999888.